Historia za roho za kuchelewesha. Watu wengi, nimekuwa na watu katika huduma, vijana wengi nimekaa nao. Kuna jamaa mmoja simtaji jina, akiwa Dar es Salaam, tulikuwa tumeanza naye vizuri na Mungu akampa neema, akaanza biashara Kariakoo na akaanza kwenda vizuri. Ghafla akaniambia amesikia Zanzibar kuna biashara na madili makubwa. Nikamwambia ndugu yangu, huwa hatuendi hivyo. Kuna roho ya kuchelewesha baraka zako inataka kukuwinda. Ah, mchungaji, mimi niombee, tunaenda hivyo, naamini Roho Mtakatifu ameongea na mimi. Akaondoka akaenda Zanzibar. Miaka 5 imepita. Juzi ananipigia simu anasema, mchungaji, maisha yangu ni mabaya kuliko nilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kuna roho inaitwa kuchelewesha. Lakini pia kuna roho ya kuchelewesha. Kuna watu ambao wameweza kuwa ni msaada au wamekusaidia katika mambo mengi, lakini roho ya kuchelewesha inafanya wasikusaidie. Sio kwamba hawezi. Kuna watu mmoja aliniambia na ndugu zake wote wana nafasi nzuri, yeye ana maisha magumu, lakini bado hawezi kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu roho inaitwa nini? Kucheleweshwa. Mpendwa katika Bwana, wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika utumwa kwa miaka 400. Siku anataka kuondoka, Farao akaanza kuwachelewesha. Popote ambapo Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako na kucheleweshwa. Leo neno ambalo natamani tulisome pamoja ili tuweze kuingia kwenye maombi ukiwa na ufahamu, kwa sababu hamna kitu kibaya kuanza kuomba kama unafanya sarakasi. Natamani uombe kwa maumivu. Kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 25 na 26. Naomba nisome Isaya 49 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Naomba usikilize kwa makini. Maandiko yanasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliodari watakapopokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Mstari wa 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama zao wenyewe, nao watalewa na kuinywa damu yao wenyewe kama vile mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kwamba mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Mpendwa katika Bwana, kuna nguvu imekamata maisha yako, inakunywa damu, inakula nyama. Unajua, ukiwa hujawahi kukutana na wachawi, jinsi ambavyo wanafanya mambo yao, unaweza usinielewe. Lakini kwa wale ambao wameona wachawi wanapokula nyama ya mtu, wanakuja usiku kwanza kumla mtu, alafu wanachimba jeneza kwa ajili yake, utanielewa maombi ambayo nataka tuyafanye jioni ya leo. Kuna watu katika ulimwengu huu wanakunywa damu za watu na wanakula nyama za watu. Ukitaka kunielewa, kuna ajali moja ishatokea Morogoro. Siku moja kabla ya ajali, walikutanika wachawi 124 chini ya mti. Na basi limetoka safari Dar es Salaam linaelekea Mbeya. Lilipofika pale, dereva akaanza kuona maruerue. Ghafla basi likapinduka. Na ilikuwa ni usiku, kwa sababu watu wengi wa kichawi wanafanya kazi zao usiku. Kwa wachawi wakajaa kuanza kula damu na kula nyama. Wachawi kazi yao wanawaza tumle nani sasa baada ya wewe. Na ndio maana unafanya roho za kuchelewesha ili umlaani Mungu. Ukisha mlaani Mungu imekuja kwako. Wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka 14 walipolalamika mbele za Bwana, waliponungunika mbele za Mungu, ndipo Mungu alipopiga mapigo juu yao. Leo kazi kubwa ya roho inaitwa kuchelewesha ni kufanya umchukie Mungu. Kuna watu hapa wanawezekana ni waimbaji wakubwa, lakini kila connections zinapokwenda wanacheleweshwa. Kuna watu hapa inawezekana ni wafanyabiashara wakubwa, Lakini wanafanya kazi ambazo sio za biashara. Kwa hiyo maisha yao yako pale pale, miaka nenda miaka rudi. Lakini kuna watu ambao wana magonjwa ya kudumu, roho za kuchelewesha. Mungu alishaachilia uponyaji siku nyingi, lakini roho ya kuchelewesha inazuia na kufanya utende dhambi ili usiende mbali. Sasa vitu gani vinafanya roho ya kuchelewesha au dalili gani ukitaka kukutana na mtu? Leo nikutana na binti hapa, nikataka kujua kama ana roho ya kuchelewesha. Mambo yafuatayo nitayaona kwake, naomba uangalie kwa makini. La kwanza ni mtu ambaye amechanganyikiwa changanyikiwa, ajielewe, anaenda mbele wala anarudi nyuma. Na ndio maana kuna watu wengine wamejificha kwenye makanisa wakijifanya kama ni waombaji, lakini kumbe ni watu ambao ni wavivu, wanashindwa kwenda mbele. Ukikaa naye dakika mbili unagundua atakuomba kwenye maombi, kwa sababu roho ya ucheleweshaji imembana. Jambo la pili, kuota ndoto za mashambulizi ya wanyama mara kwa mara. Usiku unaota umekutana na mara konokono, mara umekutana na chura, mara umekutana na buibui, na wanakuuma au wanakushambulia kwa namna moja au nyingine. Maana yake kuna roho ya kuchelewesha imekushika ili umlalamikie Mungu. Ukishamlalamikia Mungu, kwisha habari yako. Jambo la tatu, kuchukiwa na watu au kufukuzwa kazi. Huyu mtu hata umtafutie kazi wapi, lazima atafukuzwa. Anaweza kufanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lazima muondoke, kwa sababu roho imemkamata. Mwingine nakumbuka juzi akaniambia, mchungaji, mimi naenda kuacha kazi. Kwa nini? Bosi wangu ananinyanyasa sana. Una kazi nyingine? Hapana. Kwa hiyo naenda kuacha kazi ndio nini? Ah, nimeamua mimi ameniudhi. Roho sio yeye. Kwa hiyo nikatambua ndani yake kuna roho ya kucheleweshwa imekamata maisha yake na hakuna kinachoendelea. Jambo la nne ni mtu ambaye mawazo yake yamejaa manunguniko. Ukikutana naye umekaa naye dakika ya kwanza, dakika pia ni malalamiko, analalamikia serikali, analalamikia nchi, analalamikia Donald Trump, analalamikia chochote, yeye ni malalamiko tu, wachungaji wa Tanzania, ana chema katika maisha yake. Roho ya kuchelewesha mpiga. Jambo la tano ni mtu ambaye ana magonjwa ya kudumu na ameendelea kumsumbua kwa muda mrefu. Unajua tayari roho ya kucheleweshwa imemkamata. Jambo la sita ni mtu ambaye amekaa muda mrefu bila kupata ajira yote au kazi yote ya kufanya au biashara yote. Kila anapokwenda yeye ni mtu ambaye amebaki pale pale, miaka nenda miaka rudi. Roho ya kucheleweshwa. Natamani jioni leo, yule ambaye anakunywa damu yako tunaenda kuvunja hiyo roho. Yule ambaye anakula nyama yako tunaenda kumpasua leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.